Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A-level kwa mwaka mmoja, kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.
Bwana, nataka tuzungumze masuala ya usajili leo na kitu ambacho tunaenda kukizungumza ni klabu ya Young Africans ikihusishwa na kupata saini yake Chikola Offen ambaye amekuwa na msimu mzuri sana, msimu bora sana katika wakati wa ligi ya NBC na michuano mingine mbalimbali ambayo Tabora United imehusika. Sasa Offen Chikola tukimtazama ndiye mchezaji ambaye anaenda kurithi mikoba ya Clement Mzize pale Young Africans, kwa sababu ukimwangalia Clement Mzize uchezaji wake lakini pia Maxi hajawa na msimu mzuri sana tunajua, sababu alikuwa na injuries hapa na pale, kwa hiyo hajaperform katika kile kiwango ambacho watu wa Yanga wamekuwa wakikiamini kwamba huyu ana uwezo wa kuendelea kufanya vizuri kwa sababu za hapa na pale kiafya. Kwa hiyo ujio wa Chikola unaenda sasa kushindanisha namba ama kushindania namba kati yake na Max Nzengeli, bila kumsahau Clement Mzize. Lakini jambo zuri zaidi atakuwa comfortable Chikola kwa sababu ukiangalia Clement Mzize inaelezwa Young Africans ina dili kwa nchi tofauti tofauti. Tayari ukiangalia kule Afrika Kusini dili lipo, lakini pia ukiangalia kule nchini Morocco Clement Mzize ana ofa, ukiangalia pia Misri ana ofa. Kwa hiyo zipo klabu nyingi ambazo huyu Clement Mzize anaweza kaondoka huko. Kwa hiyo uwezo wake wa kusakata kabumbu maana yake anaenda kuuzwa. Sasa anapouzwa, anapoingia Offen Chikola, maana yake anakuja kuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akaanza, na kama atakuwa katika ubora ule ambao tunamkumbuka, kwa sababu niwakumbushe tu huyo Offen Chikola katika msimu huu tunakumbuka Yanga amefungwa mechi mbili, akifungwa na Azam FC, lakini pia akifungwa na Tabora United 3-1. Na kwenye zile 3-1 ambazo Tabora United waliofunga Yanga, huyo Offen Chikola peke yake alitupia kama mbili wavuni. Na sio tu kimzaa mzaa, sio kibahati nasibu, alionekana ni striker, ni mshambuliaji kweli, yani ni kiungo mshambuliaji ambaye anafanya vizuri. Na ndio maana unaona sasa klabu ya Yanga pale baadaye ikahusishwa kuhitaji huduma yake, lakini tu sio Yanga wenyewe, hata Azam FC nao ilitajwa kwamba walikuwa wanahitaji huduma yake. Wekundu wa Msimbazi Simba pia nao walikuwa wanahitaji huduma yake, lakini waliofanikiwa zaidi ni klabu ya Young Africans, yani Yanga wananchi, ambao kwa sasa wana msemo wao hatuchezi no. Ndio hawa wamefanikiwa kuweza kupata saini yake mchezaji huyu hatari sana. Sasa kipi kinaenda kushindanishwa? Ukiangalia amecheza Tabora United mechi zote alizocheza Tabora United amecheza huko, ameshinda goli 7. Lakini pale Young Africans anaenda kushindana na mtu kama Max Nzengeli ambaye yeye tayari ana goli 5 na assist kama 7-8 huko Max. Kwa hiyo naangalia inabidi afanye kazi kwelikweli ili kuweza kuhakikisha anapata namba, kwa sababu watu ambao wanaenda kushindana nao Clement Mzize, kwa sababu yeye huenda akaiacha klabu ya Yanga kwenda katika nchi nyingine huko kimataifa. Manake ndio mchezaji ambaye kwa sasa mara baada ya kutoka Stephane Aziz Ki, wakati tunaripoti Stephane Aziz Ki watu walihisi kama romance fulani, kama tetesi tu, lakini baadaye ikawa kweli. Sasa ni zamu ya Clement Mzize pia naye kuweza kuondoka mwishoni mwa msimu huu, ambapo kuna mechi kama 2-3 zimesalia Young Africans kuweza kuhitimisha kinyang'anyiro hiki. Lakini ukiangalia uchezaji wa Chikola, ndiye mchezaji ambaye Yanga itanufaika zaidi kwa sababu ana spidi, ana nguvu, anatoa pasi za macho, lakini vile vile pia ukiangalia jinsi ambavyo na age yake bado ni kijana mdogo sana. Na sasa hakuna jambo jipya kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwa sababu ameshacheza hapa, ameonyesha kile ambacho yuko nacho. Kwa hiyo Yanga kama inamchukua mchezaji huyu ama imeshamchukua tuseme, maana yake bado tukumtambulisha kwa tetesi ambazo zinazungumza hapa, imepata mchezaji kwelikweli, ni mchezaji ambaye ataiwezesha Yanga kutimiza makubwa, kwa sababu zipo taarifa ambazo zinaeleza msimu huu Yanga imepanga kufumua kikosi chake cha wachezaji wasiopungua kama 8-9 wanaweza kaondoka Young Africans. Lakini ukiangalia mchezaji kama Jonas Mkude pia anatajwa kuachwa na klabu ya Yanga, lakini vile vile pia Clatous Chama hajui malisho yake atakuwa wapi, atarudi nchini kwao Zambia ama atarejea Simba, bado hali imekuwa tete. Lakini chanzo changu Kilieleza kwamba Simba walifanya naye mazungumzo ya awali, huenda kama wanataka akastafie kule kwa Simba kwa sababu alifanya makubwa na bado Simba wenyewe wanampenda. Ukimwangalia pale Jangwani kama Kennedy Musonda, Musonda naye anatajwa kuondoka pale kwa wananchi, lakini pia mchezaji ambaye kwa sasa sintofahamu imekuwa kubwa ni Djigui Diarra, ambapo inaelezwa yeye amewagawa Yanga. Wapo watu ambao wanataka aendelee kubakia Young Africans pale golini, lakini pia wapo ambao wanaona ni mchezaji ambaye kwa sasa amedrop kidogo, ameshuka kiwango, akizidiwa na Pinpin Camara wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Yanga amegawika kuhusiana na Djigui Diarra, lakini yupo mchezaji kama katikati pale Khalid Aucho. Khalid Aucho naye inatajwa huenda Yanga wasimuongezee msimu, na ndio maana inaonekana Yanga wanatafuta mtu wa katikati bora zaidi ya Khalid Aucho, zaidi ya kina Mudathiri haya basi, zaidi ya kina Duke Abuya. Yanga wako sokoni kwa sasa. Kesho nadhani tutakuja na taarifa kueleza Yanga kuna mchezaji gani ambao wanamhitaji kumreplace Khalid Aucho ambaye kwa sasa inaonekana amekuwa na majeraha hapa na pale, lakini pia age yake naye kama ameanza kuchoka kutokana na umri, japo mguuni bado kuna mavitu vitu ambayo anaendelea kuyaonyesha. Twende pale kwa mchezaji kama kiangalia Ikangalombo Jonathan ambaye Yanga walimsajili, lakini sasa inaelezwa pia wapo tayari kumtoa kwa mkopo, kumpeleka Singida Black Stars kule kuweza kuboresha kiwango chake. Kama ataonyesha nguvu yake kule, itakuwa ni rahisi wao kuweza kumrejesha. Lakini mbali na Ikangalombo, bado Yanga inahusishwa pia kuhitaji huduma ya Feisal Salum Feitoto ambaye hivi tunavyozungumza tumeeleza kwamba mimi nilishazungumza kwamba Fei anaenda Jangwani Young Africans, japo watu wengi wamepinga, lakini anarudi nyumbani kwa wananchi, na kama ni mwananchi basi jipige kifua, kwa sababu Fei atakuwa mwananchi tena, hilo hakuna shida. Lakini ukitazama kwa uchezaji wa Feisal, maanake kama anatoa Jangwani kuna kitu kikubwa sana nakifanya Yanga ipumue, Yanga itulize pressure. Ukiangalia sasa Clement Mzize anaondoka, alafu Stephane Aziz Ki kashaondoka. Kwa hiyo Yanga safari hii kuna wachezaji kama 9 wamepangwa kuachwa na 9 maana yake kuingia. Ndio maana unaona sasa hivi Clement Mzize akitoka, huyu tayari Offen Chikola anahusishwa hapo. Japo kitu ambacho kimenistua kidogo ni Yanga kumhitaji Elie Mpanzu. Wenyewe wakihisi kwamba Elie Mpanzu hana mkataba pale Simba. Upo mkataba ambao unamlinda Elie Mpanzu wa timu aliyouzwa. Na Elie Mpanzu hajauzwa kutoka AS Vita. Kuna klabu kutoka nchini Kongo ndio ambayo inamiliki Elie Mpanzu. Kwa hiyo Yanga imeenda kufanya mazungumzo na hiyo klabu kutoka huko Kongo, nao wamedhihirisha kwamba Simba inamtumia kama kwa mkopo na wana uwezo wa kumchukua kama Yanga watatia nguvu, kwa sababu wanasema wao wazungumze na hiyo klabu, alafu hiyo klabu yenyewe inasema na Elie Mpanzu, na Elie Mpanzu ni kwa sababu yeye ni mchezaji, ni kama mfanyabiashara, inakuwa ni vigumu kukataa ofa ambayo klabu ya Yanga wataweza kuileta. Sasa najaribu kufikiria kwa Simba jinsi wanavyomkubali Elie Mpanzu, alafu mashabiki wa Yanga pia nao wanavyomkubali Elie Mpanzu, kama atafanikiwa kutoka Simba kwenda Yanga itakuwaje? Je, viongozi wa Simba watatokana hao? Kwa sababu mwisho wa siku mambo yatakuwa mabaya sana kwao. Kiangalia ni mchezaji ambaye kwa sasa ameingia mioyoni mwa Simba, yaani mwanzoni mchezaji ambaye bado alikuwa anaibeba Simba ama Simba ilikuwa iko mabegani mwake ama kifuani mwake ni Kibu Denis, Kibu Denga. Lakini hivi tunavyozungumza tayari kofia haipo kwa Kibu Denis tena. Tumeangalia mechi kadhaa zilizopita hapa, Kibu Denis hajawa vizuri sana, amekuwa ni mchezaji wa kawaida, lakini nafasi sasa amechukua Joshua Mutale kutoka pale nchini Zambia, kutokana na Gusa Chia twende kwao, sasa anaicheza Joshua Mutale. Ana accurate pass, speed na one touch, one touch ndio anacheza, lakini vile vile pia Elie Mpanzu ambaye anaonekana sasa Simba ndio iko mabegani mwake na kifuani mwake. Kwa hiyo changamoto sasa inakuja kwa watu wa Simba, je, watakubali kumwachia Elie Mpanzu ambaye Yanga nao wanaona ni mchezaji ambaye anaweza akafanya vitu vikubwa sana pale Jangwani? Na mimi kama ni ushauri tu, nitakuja na ushauri wangu kwamba Elie Mpanzu aende wapi, asalie Simba ama aende Jangwani.
Sasa mimi nikimwangalia angalia hivi angependeza sana Elie Mpanzu kama angekuwa mwananchi. Angetisha sana Elie Mpanzu kama angekuwa mwananchi kuliko kule Simba. Kule Simba kama hawajui kumtumia inavyotakiwa, lakini kama ingekuwa ndo ametua pale Jangwani akaungana na wale viungo wa Yanga, Elie Mpanzu angefunga goli nyingi sana sana sana. Tumejaribu kukuletea tetesi za usajili ambazo zinahusu wachezaji mbalimbali. Kwa hivyo tunavyozungumza, Offen Chikola ni mwananchi.
Halo, habari?
Hello. Nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.